Halo, huu mwili tulio nao hatutarithi nao uzima wa milele. Usikupotezee muda kutowahi kanisani, usikupotezee muda kutomheshimu Mungu, maana watu wanahangaika kuremba miili hii, wanahangaika kweli. Siku hizi kumekuwa na mitindo ya aina yake, sio kwa vulana, sio kwa wasichana. Hey, ndio yale ambayo yanaendelea. Ukiona msichana nguo inazidi kuwa fupi, anakutangazia kwamba kuna muda mfupi ataivua, kwa sababu nguo zao nyingi wanavua kwenda juu. Ukiona mvulana anavaa suruali na sasa inazidi kushuka kwenye kiuno, inazidi kwenda huko kwenye makalio, anakutangazia kwamba na muda mfupi nitavua, maana nguo nyingi za kiume zinavuliwa kwenda chini. Wavulana siku hizi wamekuwa na tabia nyingine, anashona kisuruali alafu chenyewe chembamba kama sindano, alafu anaweka mpaka na zipu, yaani hata akivua lazima akae kitandani atafute hata msaada ivuliwe. Ameongeza na kitu kingine tena, anaongeza sasa, anavaa viatu, hakuvaa soksi. Sio kwamba anaumwa fangasi, hajui kabisa kwamba hiyo suruali fupi alafu huku juu tena inashuka kuelekea kwenye makalio, ukaenda na nguo hiyo hiyo Brazili. Hao ni wale wenye ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo ukienda hivyo tu, wakishakuona watakufuata wengi, wakasema huyu jamaa yuko tayari. Kamekuwa ni kafasheni ka aina yake. Mkaribishe Yesu katika maisha yako.